Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Watukufu Islam na wale wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo nazidi kukuletea faida ya dua kwamba ukisoma aya hii basi ni aya ambayo itasambaratisha nuksi katika mwili wako. Yaani nazidi kuleta mada hizi kwa sababu watu wengi sana wanapigia simu, wamehangaika sana na maisha, watu wamefungwa, lakini Qur'ani wanayo wala hawana, hawajui wapi watatokea. Kwa hiyo mimi nazidi kukuleteni faida ya maneno ya Allah. Tuyatumie maneno ya Allah kwa sababu maneno ya Allah ndio shifa. Allah mwenyewe amesema tena lilmu'minin, na ni rehma na ni shifa kwa waumini, ni ponyo na ni rehema kwa waumini. Kwa hiyo unaitumia Qur'ani kwa nia na ikhlasi, wallahi itakufungua kweli. Watu wengi mmefungwa na mmefanyiwa dua sana, mfanikiwi. Fanya mwenyewe sasa kwa kutumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ni aya ya 212 katika Sura al-Baqara. Aya ya 212 katika Sura al-Baqara. Sura al-Baqara ni sura ya pili katika mpangilio wa masafu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, zujina lilladhina kafaru alhayatu dunya wa yaskharuna minal ladhina amanu walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyamati wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Maneno haya ni maneno mazito kweli kweli, twende tujue maana yake. Napenda kufundisha na maana yake ili watu wakati wanasoma wanakuwa wanazingatia. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, zujina lilladhina kafaru, wamepambiwa waliokufuru, lihayatu dunia, maisha ya dunia, wayaskharuna minalladhina amanu, na wanawafanyia maskhara wale walioamini, wanawafanyia maskhara wale walioamini, wanawacheka na kadhalika. Walladhina taqaw, na wale walioamini, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa juu yao siku ya kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisabi, na Allah anamruzuku anayemtaka, anawaruzuku anawataka bighairi hisabi, bila kuhesabu, bila hesabu. Yani Allah anawapa bila hesabu. Kwa hiyo unasoma maneno haya lakini yanapita kwenye moyo, lakini utaona msingi wa aya hii kwamba wale wanaofanikiwa ni wale waliocha Mungu. Allah anasema walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama, wale waliomcha Allah watakuwa juu yao siku ya kiyama. Bimaana hapa duniani watakuwa juu yao na siku ya kiyama watakuwa juu yao. Kwa hiyo ni maneno unasoma kwa kujiamini kwamba Allah atakutoa katika nuksi, yani bimaana Allah na ukitia nia Allah wasambaratishe wale wanaokufunga nuksi. Kuna watu hawalali wanashughulika na wewe tu usifanikiwe, na wengi hawatoki mbali, wengi ni watu wa karibu na wewe, wengi ni watu jirani na wewe, wengi ni mnafanya biashara pamoja, wewe biashara yenu ni moja, lakini yeye ni mshirikina, kwa sababu anasema wamepambiwa wale waliokufuru. Ina maana waliokufuru hapa ni wachawi, ni waganga, ni watu waliokufuru, yani washirikina wote wanaingia katika kifungu hichi. Sasa hawa ni mtu anaweza kuwa mnafanya naye biashara moja, mmepanga safu moja, duka lako duka lake, biashara yako biashara yake, lakini yeye muda wote anashughulika na wewe. Mpige kwa dua, isambaratisha kabisa, na ukitia nia vile alivyokufanyia wewe vimrudie, na vile alivyopata wewe alivyokwisha pata kupitia wewe viamie kwako, lazima afilisike, atakwisha kabisa, lazima afilisike. Tumia aya hii kumfilisi yule ambaye unahisi kabisa anakufanyia ubaya. Sisi ni mjarab, unafanyia watu Qur'an kwa kusomea kutumia Qur'an hivi na mtu anafanikiwa, na yule aliyemfanyia lazima afilisike na hawezi kutoka, hata afanyeje, hata aanze biashara ya sampuli gani ama milioni gani, lazima afilisike tu kwa sababu alikufanyia ubaya na wewe ukatia nia katika maneno haya, zujina lilladhina kafaru alhayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama Wallahu yarzuku man yasha bighairi hisabi, na Allah anamruzuku anayemtaka bila hesabu. Inapita kwenye moyo kwamba Allah atakuruzuku tu bila hesabu bwana. Allah atakuruzuku. Vile vitimbi alikuwa amekufanyia wewe, amekuokota vitu, amepeleka kwa mganga, amekufunga wewe, wewe auzi anauza. Nuksi hiyo unaiondosha kwa aya hii, kwa nia ya kubatilisha, alafu unatia nia Allah kupe vile alivyokufanyia wewe, akakucheleweshea wewe kufanikiwa, vyote virudi kwako, na ubaya aliokutengenezea umrudie yeye. Wallahi utashangaa. Na atakwenda kwa waganga kuoni, atapiga ramli ya kuoni. Qur'ani ni zinguo, inakuzingua, inakufungua katika vifungo vyote vya wachawi, na ikisha kufungua hakuna mchawi anaweza tena kukuokota. Yaani hawa hawana lolote mpaka kuokote vitu. Sasa wewe Muislamu tunaokota vitu, ni wale wanaishi bila adhkari. Wewe unaamka asubuhi bila adhkari, eti unailizi eti mganga wako ashakufungia. Watu watakuokota nyayo tu, watakuokota vitu muhimu, watafunga, watakuroga bwana. Fanya tu adhkari, unakuwa disconnected na wachawi. Basi so fanyeni tu adhkari, unakuwa disconnected na wachawi. Au hata akiokota kitu anaweza akapigwa shoti na anaweza akaafa, ana akawa mgonjwa kweli kweli, hawezi kukuokota kama wewe umesoma dua za kujikinga asubuhi. Hatuamini hayo, tumeaminishwa vitu. Allah atuongoze sana. Kwa ndugu zangu, itumieni hii, lakini utaona ucha Mungu tuweke mbele sana. Ndio maana Allah amesisitiza sisi Waislamu tuwe wacha Mungu, ametuhimiza kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nyinyi mlio unaona hapo kinacholengwa ni ucha Mungu tu. Tufunge swaumu lakini tuwe wacha Mungu. Tukisha kuwa wacha Mungu, mani yataqillah yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah, Allah atamjalia, atamuonyesha matokeo ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Yaani wewe ukiwa katika takwa, yani pale Allah amekuelekeza uwepo na Allah amekuzuia usiwepo, ukadumu na maisha hayo, Allah atakuelekeza pa kutokea. Yeye mwenyewe amesema yaj'al lahu makhraja, man yataqillah yaj'al lahu min amri yusra, atakayemcha Allah, Allah atajalia mambo yake wepesi, mambo yote yatakuwa mepesi. Kwa hiyo hapa anasema wale wacha Mungu ndio watakuwa juu yao, yani hapa duniani wao watakuwa juu yao na kesho akhera watakuwa juu yao. Kwa hiyo Muislamu, wewe ambaye unababaika eti umerogwa nuksi, umeshasomewa umesomewa dua, wewe nuksi haziishi, tia nia, soma maneno haya, najilazimisha pale ambapo utahisi mwili unaisha nguvu, mwili unakuwa hivyo, komaa. Usichoke, hapo anaathirika ni shetani. Ukisoma dua ukahisi mwili unayumba, mwili unakuwa hivi, basi rudi, shika utosi wako, shika fahamu zako, soma Ayatul Kursi. Shetani akishafika juu ya utosi, mada nimefundisha hiyo, unashika hapo, unasoma Ayatul Kursi hata kabla hujaanza kusoma dua, hata hawezi kupanda tena kichwani, alafu unampiga kwa hizi, wallahi nuksi yoyote itafunguka, utakojoa, utaharisha, utatema, yoyote, utaenda kwenye siku zako mwanamke, chochote kikutokea usikate tamaa, ongeza juhudi, ongeza bidii, soma sana, unafunguka tu na alafu unakuwa disconnected na wachawi, alafu dumu na adhkari. Waislamu, mimi nawafundisha kurudi kwa Allah kikweli kweli. Acheni kutumia vitu, fanyeni adhkari basi. Yaani adhkari ni kiboko ya kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi maisha hayo, ndio akatufundisha tuishi maisha hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, itumieni sana aya hii. Lakini narudia tena, ukitaka ufanikiwe uwe katika takwa, rudi kwenye takwa. Yaani wewe uwe ni msaliji, tena msaliji wa wakati kwa wakati, nyuma ya imamu. Wewe ukiwa ni imamu bana, hakikisha usipite kipindi bila sababu, salisha watu. Maimamu wengi wanakuwa madai waka, ndio maana wakiomba dua zijibiwi. Maimamu wengi madai waka, mpaka unashangaa. Misikiti mingi hawasali watu na wasalishu na maimamu wao wameweka madai waka. Sasa mpaka unashangaa utaombaje dua wewe zinajibiwa wakati wewe ndio unatanguliza watu? Na katika watu ambao dua zinajibiwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha, al-imamu adil, imamu mwadilifu. Sasa imamu mwadilifu ina maana usalishe watu kwa wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisalisha watu full time. Full time siku zote alikuwepo. Siku moja tu tahadhari, bahati mbaya akawa hayupo. Ndio Abubakari wanamwambia waumini asogee, aende mbele asalishe, lakini yeye mwenyewe pia anaogopa. Hiyo imamu itakuwa hivyo hivyo, nafasi ya mtu kuipata hapo iwe ni emergency kweli kweli. Kwa hiyo tukidumu ni hivi basi, wallahi ladhim hii aya itatusaidia. Someni aya hii wala ambao mnahisi mmefungwa, lakini nia pia kuwasambaratisha wachawi wote wanaoshirikiana kuwadhuru. Allah atufanyie wepesi, tuyafikie malengo haya, tusome dua aya hii na iwe sababu ya sisi kufunguka katika ifungu, lakini Allah pia awasambaratishe wale ambao wanatufanyia dhuluma. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.